Katika nchi ya mataifa atawahubiri watu toba, jina lake mtalitumai, jina lake mtalitumai. Na wewe Yusufu wa Yakobo na Maria, ndani yake Maria chaitwa kitakatifu, ndiye atakuwa mwangaza mkuu katika nchi ya mataifa, atawahubiri watu toba, jina lake mtalitumai, jina lake mtalitumai. Zakaria, usihofu, utapata mwana, utamwita Yohana, amtangulie Bwana. Ndiye atakuwa Eliya nyikani, atengeneze njia ya Bwana. Atawahubiri watu toba na kutangaza mwaka wa Bwana, na kutangaza mwaka wa Bwana, na kutangaza mwaka wa Bwana.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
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 Je, mna amani?
Amen. Amen.
Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
On behalf of the man of God, Emmanuel K. Mzungu,
ndio nimesimama hapa.
that's why I'm standing before you.
Nimepewa nafasi hii kuwakaribisheni.
Been given this opportunity to welcome you.
Mmetoka huko na huko.
You have come from different areas.
Kwa maombi yake mtumishi wa Mungu mmelindwa
By his prayers, the servant of God, you have been secured
mpaka mmefika salama.
and you arrived here safely.
Amen.
Amen.
Mimi ni ndugu yenu.
I am your brother.
Nafasi nimepewa kuwakaribisheni jioni hii.
It is just a chance I've been given to welcome you.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Hamkutoka kwenu mbalimbali bure,
You never came from your homes in vain.
kwa sababu mna imani ndani ya Mungu wa mama mwanzilishi
It's because you have faith in the God of the founder mother,
na mna imani ndani kwa mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
and you also have faith in his servant, Emmanuel K. Mzungu.
Ndio maana mmechukua gharama hizi zote,
That's why you took all the cost.
mmeacha miji yenu, magodoro yenu mazuri, miji yenu mizuri, mmekuja jangwani.
You've forsaken your homes. You have left your good mattresses, your very nice homes. You have come to the desert.
Hapa ni jangwani.
This is the wilderness.
Amen.
Amen.
Talala visivyo,
You will sleep not so good
mahali ambapo si pale pa kukuridhisha,
at a place that's not very much good.
lakini yote hayo kwa sababu tumekuja kumtafuta Mungu wa mwanzilishi.
But all the same, it's because I've come here to seek for the God of the founder mother.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu anawakaribisheni sana, tena sana, tena sana, tena sana.
So the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, welcomes you so much, very much, and very much.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ana salamu nyingi kwenu, salamu nyingi kwenu, salamu nyingi kwenu, salamu nyingi kwenu.
He has so much greetings to you. So much greetings to you. So much greetings to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Sishangae, mimi ni ndugu yenu
Do not be surprised,
na mimi sura yangu si geni.
but my face is not so new here.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndugu yenu,
I am your brother.
nimepewa tu kuambia karibu,
I've just been given a chance to welcome you.
kama mzee wetu
Just as our elder
alivyoinua ndugu zetu kutoka DRC Congo,
who has uplifted our brothers from DRC Congo, from Burundi,
Burundi na Rwanda.
and from Rwanda.
Sasa hawa ndio wageni wetu waliotoka mbali kuliko sisi sote.
Now these are the visitors who have come from very far, more than all of us.
Haleluya!
Hallelujah.
Tanzania tumekuwa wenyeji,
From Tanzania, we are now inhabitants.
Waganda tumekuwa wenyeji.
Ugandans also are inhabitants.
Sasa wageni wetu waheshimiwa ni kutoka Kongo, Rwanda na Burundi.
Our honorable visitors are from DRC Congo and Rwanda.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata wewe Muganda ukiona mahali pazuri na ndugu yako Mkongo yuko hali, mpishe yeye.
Even a Ugandan, if you see maybe you slept at a good place, and a brother from Congo has not got any accommodation, please give it to him.
Na sisi tumekuwa wenyeji.
Because we have all become inhabitants now.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Shukuru sana wahubiri kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya
I'm so grateful to the preachers for the great work that you have done,
mkiwa na nia moja na mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
being in one mind with the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Hawa hawangechukua gharama kuja mahali hapa, ni ninyi mmefanya hiyo kazi.
All these people wouldn't have taken the cost of coming here. It's because of you preachers, encouraging them.
Kuwatia moyo. Amen.
Amen.
Mmewatia moyo, twendeni.
You have encouraged them, let's go.
Mmewatia moyo, twendeni.
You encourage them, let's go.
Ah, pastor, sina tikiti.
Oh, Pastor, I have no fear.
Haya, tunakuombea.
Now we are praying for you.
Mungu amwanzeleshe wahubiri, Mungu awabariki sana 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 kwa kazi kubwa hii.
God of the founder mother, preachers, may God bless you very much for the great work you have done.
Hiyo ni kuonyesha mko upande wa Mungu wa mwanzilishi na mtumishi wake Emmanuel K.
That is to show you are on the side of the God of the founder mother and his servant Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Kazi yenu si bure.
And your work is not in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kuja kwenu si bure.
So, your coming here is not in vain.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ana makusudi.
God of the founder mother, in his servant, has a purpose.
Umetoka huko nyumbani, umeacha starehe zako.
You have come from your home. You have left all your pleasures.
Mungu wa mwanzilishi amekuleta ukusudie kitu.
And God of the founder mother has brought you. Be determined for something.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkutano huu kuanzia leo mpaka utakapoisha,
Beginning this day until the end of the crusade,
utoke hapa umekuwa kiumbe kipya.
you come out of this place having become a new creature.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Toke hapa umekuwa kiumbe kipya
You come out of this place having become a new creature.
kwa neno mtumishi wa Mungu atakayolipewa.
By the word the servant God will be given.
Yeye ana mengi.
He has so much.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambayo ndio wahubiri
Which maybe he will preach to you.
wamewanenea, yote yanatoka kwake yeye.
The preachers have spoken to you. And all are coming from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tumeletwa hapa, ni chuo kikuu cha Mungu wa mwanzilishi.
That's why I've been brought here. This is now the university of the God of the founder mother.
Tumekuja kuchukua elimu.
We have come here to take the doctrine.
Elimu.
Doctrine.
Haleluya.
Amen.
Tumekuja kuchukua elimu.
We have come here to take the doctrine.
Maana mtumishi wa Mungu kila wakati yeye husema tuko safarini.
Because the servant of God, at all time he says, we are traveling.
Tuko safarini.
We are traveling.
Safari hii ni ya kiroho.
And this travel is spiritual.
Tunasafiri rohoni.
We are traveling spiritually.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda wapi?
Where are we going?
Kutafuta ufalme wa mbinguni.
We are seeking for the kingdom of God.
Kutafuta ufalme wa mbinguni.
We are seeking For the kingdom of God.
Na ufalme huo Biblia inasema bila utakatifu huwezi.
And that kingdom without holiness, you cannot get it.
Haleluya! Ndio maneno mengi mtumishi wa Mungu apewayo ni ili tufikie huo utakatifu
Hallelujah. That's why the servant of God is given so many words for us to go to that holiness so that we may be able to see God.
wa kumuona Mungu. Na kabla hatujamuona Mungu, tutaona Mungu hapa duniani, na tumeshamuona Mungu wa mwanzilishi.
Before we see God, we see God here on earth. And we have already seen him on earth.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana amani hii yote na kuvaa huku kote hakukuweko zamani hizo.
Because all this peace and all this dressing was not there before.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ulimwengu unashangaa.
So the world is surprised.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wale ambao wanang'ara vile, sura zao zina amani, kwani wanakula nini?
All these people who are shining this way, their faces are so happy. What are they eating?
Hata si kwamba twakula vinono sana hivyo, lakini twala neno la Mungu.
It's not that we are eating so many fatty things, but we are eating the Word of God.
Neno la Mungu ndilo uzima.
The Word of God is life.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno la Mungu ndilo uzima.
The Word of God is life.
Chakula chetu neno la Mungu, si kule kukarangiwa.
Our food is the Word of God. It's not the frying.
Wengi wanakaranga, amani hamna, afya hamna, maana wamejaa majonzi, maana roho zao hazina neno la Mungu.
Many people are frying, but they have no peace. There is no health because they are filled with sadness. Because their spirit are not filled with the Word of God.
Lakini sisi tuna maneno ya Mungu ambayo ndio chakula cha roho, maana chakula cha roho ni neno la Mungu.
But the Word of God has spoken to us, and that is the spiritual food. Because the spiritual food is the Word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tumeletwa jioni ya leo.
So we have been brought here this evening.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Jioni ya leo, siku ya kwanza ya mkutano.
This evening. This is the beginning of the crusade.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tukianza hivi, Mungu anasema nawawazia mema.
So when we begin, God is saying, I'm thinking good of you.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi ni wanawe, kama vile baba unavyozaa watoto wako.
We are his children. As the Father, you may beget so many children.
Hakuna siku utamwazia mwanao mabaya, hata awe kombokombo, hata asiende vile unavyotaka, lakini unamwazia mema, aokoke, awe na amani.
There is no day you are going to think about your child of anything evil. Even if he's so crooked, even if it doesn't go the way you want, but you are thinking of him, good things, that he may be saved, that he may have peace.
Ndio mawazo ya Mungu aliyo nayo kwetu sisi.
Those are the thoughts the God of the Founder Mother has to us.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mawazo ya Mungu aliyo nayo kwetu sisi jamani.
Those are the thoughts the God of the Founder Mother has to others.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndio maombi ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kiamzi.
And those are the prayers of the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Yeremia 29:11.
So let us read from the book of Jeremiah 29.
Anasema Mungu wetu, nayajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, muwe na tumaini siku za mwisho.
Our God is saying, I know the thoughts that I think towards you. They are thoughts of peace, that you may have peace at your last days, that you may have hope, even if you have any problem.
Muwe na tumaini hata kama una shida gani. Maongo anakuwazia kupona.
But God is thinking of your healing.
Hata kama una masikini gani, Mungu anakuwazia kuwa na mema.
Even if you have whatever poverty, that God is thinking of you getting good things.
Hata kama umelemewa na shida gani, usione Mungu amekukataa.
Even if you are so much burdened, do not think that God has forsaken you.
Mawazo ya Mungu ni upone, uwe na baraka unazozitafuta, uwe na amani unayotafuta.
The thought of God is for your healing, that you may have the blessings you are seeking, that you may have the peace that you are seeking.
Hilo ujue hilo jioni ya leo.
You should know that this evening.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Ujue jioni ya leo hii,
You should know that this evening.
ile shida ambayo imekunyang'anya amani,
The problem that has taken away your peace, but the thought of God is for you to be healed.
mawazo ya Mungu ni upone. Mawazo ya Mungu ni upate amani.
The thought of God is for you to get peace.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. You read for us.
Tusomee na kuomba.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema najua mawazo nayowazia ninyi
He says that I know the thought that I think towards you.
ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho.
They are thoughts of peace, to give you hope at an expected end.
Hata waumwa pale, una kutofaulu gani, una dhiki gani, Una dhiki gani maishani mwako?
Even if you are sick there, you have no success there, Whatever tribulation you are undergoing,
Pepo anakuambia wewe hupendwi.
the devil is telling you you are not loved.
Hapana, mawazo ya Mungu ni uwe na tumaini katika maisha yako.
No. The thought of God is that you may have hope to your life.
Kwa hivyo kama wewe umekuja hapa mbele za mtumishi wake, mbele za Mungu wa mama mwanzilishi, tarajia Mungu wa mwanzilishi katika Bwana Yesu atakupa amani, atakupa amani, atakupa amani, atakupa amani.
So if you have come here before the servant of God, before the God of the founder mother, expect from the God of the founder mother that Jesus Christ will give you peace. He will give you peace. He will give you peace. He will give you peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Shetani ni muongo, yake ni mateso, lakini yeye alishindwa miaka 2000 iliyopita.
Because the devil is a liar. He is persecution, but he was defeated 2,000 years ago.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye yake ni matisho yeye.
He's just scaring you.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mawazo ya Mungu ni amani, ni amani.
But the thought of God is peace. Is peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nilikuja hapa mwaka wa 76.
I came here in 1976.
Nina kifua kikuu, asma, amen, na kaswende za laana zimeninyang'anya kula kwa amani.
I had tuberculosis. I was asthmatic. Amen. And so many syphilis of curses that had denied me eating good.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Baba akawa ameniagua,
My father had treated me.
ameshindwa.
He was unable.
Madaktari wamefika mwisho, wamemwambia baba, chukua mwanao upeleke nyumbani,
Doctors had come to their end. They had told my father, take your son, take him home.
asifanye kazi ngumu tena.
Let him not do any hard work.
Wakati huo sijaokoka, baba na mama hawajaokoka.
At that time, I was not yet in salvation. My father and my mother were not yet in salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Walienda kwa waganga, wakaambiwa mimi nimerogwa na wachawi, wachawi hawataki nisome, maana baba atakuwa tajiri.
So when they got traditional medicine men, they were told that had been bewitched by the witches. They don't want me to go to school because my father will become rich.
Haleluya!
Hallelujah.
Baba akajaribu kila njia na mama na wajomba zangu akajaribu kila njia,
So my father and my mother tried all ways. They tried all ways, but they were unable.
hata wajomba zangu ndugu zake mama walijaribu kila njia.
Even my uncles, they tried also every way.
Nikalazwa hospitali huko Kilifi.
I was admitted in hospital in Kilifi.
Hapa tuko wilaya ya Kilifi, kaunti ya Kilifi.
We are in the Kilifi district here. We are in Kilifi County.
Kuna hospitali kubwa ya kaunti
There is a district hospital here.
iko huko mji wa Kilifi.
It is there in the city of Kilifi.
Nikalazwa mwezi mmoja, madaktari wakajaribu kila njia, wakapima damu, wakapima kila kitu, hawaoni ugonjwa.
I was admitted for 1 month. All the doctors tried all ways. They examined the blood. They examined everywhere. They were not seeing the disease.
Siku moja daktari akaja akanambia, nataka unipe choo yako kubwa nikaipime.
So one day the doctor, he came and told me, I want your stool. I want to take your stool for examination.
Sisikii haja, sisikii kwenda choo, lakini kwa sababu nina imani na huyu ndiye nayemtumainia
I was not feeling like leaving myself. I didn't feel like going to the toilet. But because I had faith in the doctor, he's the one that I have hope in, that he may heal me.
aniponye, sikukataa lake.
I didn't refuse anything from him.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilienda msalani saa hiyo hiyo, na alikuwa amenipatia chupa ndogo
So I went to the toilet at that time, and he had given me a small bottle,
kama ile chupa ya toothpick, vile vijiti vya meno, vile vijiti vya kutoa nyama, kama tena naamini leo mmevitumia kabisa, maana mtumishi wa Mungu amewakaribisha.
like that toothpick bottle, small bottle, like that container which is holding toothpick, which you are using always, you know them, because the servant of God has welcomed you.
Amen. Sasa chupa kama ile akanambia, enda lete choo yako kubwa.
Amen. So a small bottle like that one, he told me, go and bring your stool inside this bottle.
Choo yako kubwa naitaka nikapime, tujue ni ugonjwa gani uko hapo ndani.
I want your stool for examination, so that we may know what disease is persecuting you.
Wamepima damu hawaoni kitu.
They had examined my blood, they could not see anything.
Kwa imani, kwa imani, maana huyu ndiye mganga wangu huyu, na amedai choo kubwa.
So by faith, because now he is my medicine man, and he won my stool.
Nilienda na kwa imani ilitoka, kwa imani ilitoka tu, na nikachukua kidogo nikaweka ndani,
So I went by faith. By faith, I got the stool. And I took part of it and put in the bottle.
nikafunga, nikampelekea.
I closed the bottle and took it to him.
Wakapima, hawaoni ugonjwa.
They examined. They were not seeing the disease.
Haleluya!
Hallelujah. They never saw the disease.
Hawakuona ugonjwa. Wakanibeba, wakanileta hapa Mombasa.
So they carried me. They brought me to Mombasa.
Kuna hospitali kubwa ya pwani yote hii, Coast, mkoa wa Pwani Kenya, kuna hospitali kubwa inaitwa Coast Province Hospital, Coast General Hospital.
We have our Coast General Hospital there. The whole province of Kenya, we have the biggest hospital there. It is called Coast General Hospital. Yeah, Coast General Hospital.
Nikalazwa hapo, wakapima kifua, hawaoni Wakasema kifua kimeharibika.
I was admitted there. They also examined my chest. They said, the chest is spoiled.
Baba la mwisho aliambiwa, chukua mwanao upeleke nyumbani, asifanye kazi ngumu yoyote.
So the last word my father was told, take your child home, let him not do any hard work.
Mimi nilikuwa kule nyumbani hata kuongea namna hii na ndugu zangu kwa nusu saa au kwa robo saa nitakohoa damu.
And I was at home talking like this with my brothers for half an hour or maybe 15 minutes. I'm going to cough blood.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba sasa akili zake zimefika mwisho.
Now my father's mind had come to the ultimate,
Maana nilianza na uganga wa kienyeji,
because they began taking me to the traditional medicine man,
wale wa mitishamba wale.
herbalists.
Nilikula mizizi yote na wanyama wote walichinjwa, kuku, hirizi nilivaa, mwili wangu huu ulichanjwa kila mahali,
I ate all herbs and all chicken was slaughtered. I wore charms. I was tattooed.
ulichanjwa.
My whole body was tattooed.
Amen.
Amen.
Na mizizi yote nilikula, uzima sikupata.
And all the herbs I ate. But then I never got my life.
Haleluya.
Hallelujah.
Hirizi ya mwisho ilishonwa ikawekwa ndani ya mfuko hapa na mganga.
But the last time, the last charm that I wore, I was told to put it in my pocket by the medicine man, my behind pocket.
Mfuko wangu wa nyuma iko ndani, lakini imeshonwa hapo huioni.
It is inside there, but it was made inside there. You cannot see it.
Akaniambia unapolala kunja hii suruali yako hii
He told me when you sleep, you fold your trouser and put it as your pillow.
ilalie, mchawi akija utaamuka hata kuroga.
So when a witch comes, you are going to wake up. You'll not be able to bewitch you.
Nililalia, ndio nikilala usingizi hakuna,
So I slept on that trouser. So when I sleep, there is no sleep coming.
na usingizi ukija naona hiyo rumu nimelala
And when the sleep comes, I dream inside the room I'm sleeping.
ni kama kumejaa mtu matope matope,
It's like there is a lot of mud inside the room.
na ananikalia ananikalia,
And that person is sitting on me.
na msukuma haendi, pumzi hakuna.
I'm trying to push him, but he cannot go. There is no breath.
Akiondoka naamuka.
So when he goes away, I wake up.
Amen.
Amen.
Nasema mchawi ameniroga.
Then I'm saying that a witch has bewitched me.
Na baba alikuwa ameenda kwa wapiga ramli, ameambiwa mchawi wangu ni babu yangu wa ukoni.
And my father had gone to soothsayers, and he was told my witch is my great-grandfather.
Huyo babu nilikuwa namtoroka, sitaki mchana anione.
I didn't want him to see me during the day.
Haleluya.
Hallelujah.
Na alikuwa anatupenda wewe.
And he was really loving us.
Kila asubuhi amekuja hodi wajukuu.
Every morning he comes knocking here.
Yule mpiga ramli alimwambia baba, huyo huyo mwenye upendo mwingi, huyo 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 ndiye mchawi wako.
The soothsayer told my father, that old man with a lot of love, he is the one who is bewitching your children.
Huo si upendo huo.
That is not love.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mwenye upendo mwingi huyo, si kwamba ni upendo anakufunika.
That old man with a lot of love, that is not love, he's blackmailing you.
Usimuwazie kwamba ana ubaya na wewe.
That you may not think he's no evil about against you.
Nilichukia babu yangu huyo, nikisikia sauti yake namtoroka.
So I really hated my grandfather. When I hear his voice, I run away.
Kila dawa na kila kidonge nilikula, uzima hamna.
Every herb, every medicine I ate, but I could not be healed.
Kumbe katika hayo yote, masumbufu yote hayo, Mungu ananiwazia mema.
And because of all that persecution, God was thinking good of me.
Kama wewe leo, haijalishi una masumbufu gani, haijalishi una masumbufu gani, Mungu amwanzilisha na kuwazia mema.
Like you today. So it doesn't matter how much you are being persecuted. It doesn't matter how much persecution you are undergoing. But God of the founder mother is thinking good of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasikia habari Mariakani, kuna mtu anaitwa Elisha ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa hili, missionary mwanzilishi wa kanisa hili Elisha, na mama mwanzilishi.
So I heard about Mariakani. There is a man called Elisha, who is now the founder of this church. Missionary, the founder of this church, and the founder mother.
Haleluya. Mwaka wa 76 mwezi wa 4
Hallelujah. In 1976, the month of April,
nilikuwa na ndugu yangu anasoma Mariakani hapa
I had a brother who was in school in Mariakani here, secondary school.
shule ya upili. Akaja akanishuhudia, akaniambia Mariakani kuna kanisa linafundisha kizuizi cha dhambi ni nini, kizuizi cha mema ni nini?
So he came and told me. He told me there is a church in Mariakani which is teaching the hindrance, which is teaching the hindrance of your good.
Ni dhambi zako mtu, si uchawi.
It is your personal sins and not witchcraft.
Nikampokea.
I received him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikampokea, akanileta hapa mwaka wa 76.
I received him. And he brought me here in 1976.
Nikasikiza missionary mwanzilishi wa kanisa.
So I listened to the missionary, the founder of this church.
Haleluya.
Hallelujah. He was teaching.
Anafundisha. Mhubiri wa kwanza aliniambia swali hili
The first preacher who told me,
alipohubiri mkutano wa kwanza, huyo missionary
when he preached his first crusade, that was the first,
akasema walio wageni wanataka kuokoka waone wahubiri.
he said, all visitors have come here and they want salvation, may see preachers.
Nilikaa na mhubiri wa kwanza,
So I sat down with my first preacher.
alikuwa ni mkubwa wake mjumbe wa Bwana,
He was an elder brother to the messenger of the Lord.
alikuwa anaitwa Lazaro Charo.
His name was Lazaro Charo.
Nikamwambia mimi nimekuja, nina shida nyingi, lakini nimerogwa na babu yangu.
I told him, I have come. I have so many problems. I have been Wished by my grandfather.
Akanambia shida zako si kurogwa.
He told me, your problems are not coming from witchcraft.
Aliniuliza swali moja.
He just asked me one question.
Je, una amani na baba yako na mama yako?
Do you have peace with your father and your mother?
Je, una amani na baba yako na mama yako?
Do you have peace with your father and your mother?
Yaweza kuwa hata baba yako akienda mijini huko,
It could be possible when your father travels to the town, and our greatest town is Mombasa.
na mji wetu mkubwa ni Mombasa. Amen.
Amen.
Unatamani arudi,
You are thinking that he may come back, having maybe been knocked down by a truck.
amegongwa hata na gari. Na kule kwetu mtu kama amekufa na anabebwa, watu wanaimba nyimbo za kutisha.
So at home when somebody is dead and he's carried, people are singing very strange songs.
Akaniambia yaweza kuwa huna amani na babako, hata akienda kutembea unamwazia arudi yuko kwa gari amekufa.
So he told me, maybe you have no peace with your father. So when he goes to the town, you want him to be knocked down by a truck.
Ameambiwa na nani huyu?
Then who has told him?
Amen.
Amen.
Nikajua hapa nimefika, inaonekana nitapona hapa.
Then I really knew that I've come to a place I'll be healed.
Kule moyoni nikasikia hapa nitapona hapa.
I felt in my heart that I'll be healed here.
Maana maneno ananiambia huyu sijayasikia, hakuna daktari ameniambia, hakuna mganga wa kienyeji aliniambia.
Because the words he was telling me, I've never heard of them. There is no doctor who told me of those words. There is no herbalist who has told me those words.
Akanambia kinachosumbua mtu ni dhambi zake.
He told me the thing that is disturbing a person is his own sin.
Je, wewe una amani na baba yako na mama yako?
Do you have peace with your father and your mother?
Na mimi nilikuwa nimezika babangu, hata nimefunika kwa kaburi.
And I had already buried my father. In fact, I had buried him in a grave.
Yuko, lakini mimi namuona hayuko
He was alive, but he was not there. I had buried him because of school fees.
kwa sababu ya karo za shule. Baba alikuwa tajiri wa kuna korosho, ndio mimea yetu ya
My father was very well because of cashew nuts. That was our cash crop here, those years.
miaka hiyo ya kutegemea. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini karo ya shule miaka hiyo, amen, ya 63, 64, haleluya, 65, korosho ni nyingi.
But school fees, those years, amen, of 63, 64, hallelujah, 65, there was a lot of cashew nuts.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini fee hakuna.
But there was no school fees.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimefika mwaka wa 65, ni kijana wa kwenda shule, lakini karo hakuna.
So in 1975, I was now supposed to go to school, but there was no school fees.
Haleluya.
Hallelujah.
Kando na, ningeweza kuingia hata ilikuwa mwaka kama huo, ningekuwa hata pengine klasi ya pili,
In that year, I could maybe be in class 2, but because there was no school fees, hallelujah.
lakini hakuna karo. Haleluya. Ndio mhubiri akanambia ni uchungu huu.
So the preacher told me, this is no bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikamsikiza.
So I listened to him. I listened to him.
Nikamsikiza.
He told me, the diseases that you are suffering, these are just calamities.
Akanambia magonjwa ulionayo ni mapigo, maana ulikataa kuwa mwana kwa baba, ukachukia babako.
Because you refused to be a child to your father. You hated your father.
Na mimi nilimwambia ni kweli, mimi hata hapa nilipo simtaki babangu, nimemzika kitambo.
And I told him that's true. Even where I am now, I don't want my father. I have already buried him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama hilo ndio linamsumbua mwanadamu, basi mimi hata hivi ninavyozungumza babangu simtaki.
If that is the cause of my persecution, then at this time I'm talking, I really hate my father.
Hata nikimsikia anaongea nasikia niondoke.
If I hear him talking, I feel like going away.
Akanambia hiyo ndio sababu.
Then he told me that the reason.
Haleluya. Hiyo ndio sababu ya kifua kilipasuka damu
Hallelujah. That is the reason of your pains in the chest
na pumu.
and the asthma.
Haleluya. Ni uchungu wa rohoni.
Hallelujah. It is bitterness in your heart.
Namwambia sasa nifanyeje?
So I told him, what should I do?
Akanambia kubali, mkubali Bwana Yesu, takuombea utapona.
He told me, you agree, you accept Jesus Christ, and I'll pray for you and you will be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Waona mawazo ya Mungu.
You see the thoughts of God.
Mawazo ya Mungu haya. Nilipokuwa nasumbuka, Mungu alikuwa ananiwazia uzima na amani.
When I was being persecuted, God was thinking of me good life.
Na akaona huyu, haleluya, cha kumponya
And he saw this one. Hallelujah. The thing to heal him.
mpaka atakapopata mhubiri wa kumfundisha.
It is until he gets a preacher who will teach him.
Na kwetu wahubiri walikuweko, tena wa nguvu nyingi, tena wanahubiri hata watoke majasho, lakini wanahubiri kwamba ulipopokea toba dhambi ziliisha msalabani, zilienda magharibi na mashariki.
And those days there were so many preachers. There were so many preachers. And they were so strong preaching. And they are sweating. But they are preaching that when you receive the repentance, all the sins were carried on the cross. They went to the east and to the west.
Tungojee Yesu aje twende mbinguni.
So let us wait for Jesus to come and we go to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wakawa wananiombea, maana kuna wakati nilienda nikaombewa huko,
And they were praying for me. Because there is a time I went to be prayed for.
madaktari waliposhindwa na waganga waliposhindwa, nilienda kuokoka, nikawa naombewa kila siku, lakini sioni uzima kamili.
When the doctors were defeated and the herbalists were also defeated, I went to salvation. And I was being prayed for every day. But then I was not seeing complete life.
Ndio nikasikia habari Mariakani yuko moto.
So that the time I heard there is a man in Mariakani.
Haleluya, haleluya, Anafundisha kinachomfanya mwanadamu ateseke ni dhambi zake, si uchawi.
Hallelujah. Hallelujah. He was teaching the thing that causes a human being to suffer is his own sins and not witchcraft.
Nikatamani mhubiri wetu ahubiri, maana huyo ndugu yangu alikuwa akifunga shule anakuja nyumbani.
So I coveted that our preacher to preach. Because my brother, whenever the school closed, he was coming home.
Mimi Mariakani sijui.
And I never knew Mariakani.
Sasa ananishuhudia Mariakani kuna kanisa, kuna kanisa.
So he was telling me, in Mariakani there is a church. There is a church.
Anasema hata ukikanyaga huo uwanja wa kanisa tu hivi,
He says when you step on the church compound, once you enter into the gate, already you are healed.
ukiingia kwa geti pale, anaambia umepona kitambo.
What?
Natamani nitaenda saa ngapi hapa?
Then I'm surprised, when shall I go there?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini akija kule nyumbani, twaenda kanisa yetu ile ya dini ile, mhubiri anahubiri.
But when he comes home, we go to our church there at home. And the preacher's preaching.
Hata shule zikifunguliwa, yeye ananiacha huko, yeye anakuja Mariakani.
When school's open, he's leaving me there and he comes to Mariakani.
Hata mimi naota missionary anahubiri, eh?
So I'm preaching that missionary is preaching.
Sijamuona, lakini naona missionary anahubiri.
I have never seen him, but I'm dreaming that I'm seeing him preaching.
Simfahamu sura yake, lakini naona mtu anahubiri.
I had not known his countenance, but I'm seeing a man preaching.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwaka wa 76 nikamwambia nipeleke, nipeleke, lakini kabla sijaja hapa, haleluya, mhubiri anahubiri kule kwetu, dhambi zilisha magharibi na mashariki.
So in 1976, I told him, take me there. Take me there. But before coming here, hallelujah, the preacher preached at home there. The sins were carried on the cross.
Na huyu ndugu yangu ananihubiria kwamba dhambi mpaka uiungame.
And my brother is preaching to me that you have to confess your sins.
Biblia inasema katika Yakobo 5:16, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
The Bible is saying in James 5:16 that confess your sins between you yourself and pray for one another.
Dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
You confess your sins and pray for one another and be healed.
Sasa ananishuhudia shule zikifunguliwa, yeye anakuja Mariakani.
So he's testifying to me. When schools open, he comes to Mariakani.
Na yeye ni mkubwa wangu, ni kwa pamoja pale nyumbani.
And he's my elder brother. We grew up together.
Dhambi zingine tulifanya pamoja na yeye, maana tulikuwa vijana, twaenda mitoni tukiogelea, twaenda shambani tukichunga.
Some of the sins we did them together with him. Because we were youth those days. We go to the river to swim. We go to the field tendering cattle.
Ni kijana wa babangu mkubwa, yeye ananiambia mimi niliungama dhambi ile na ile uijuayo na ile uijuayo.
He's an elder brother from my uncle. And told me that I confess that sin and that other sin you know, and that other sin you know.
Alafu yeye ananiacha nyumbani, ananiacha kule kwetu.
And then he leaves me at home there.
Nikienda kanisani, mhubiri wangu hanaambii njoo Rimba, tutakuombea upone, una nini?
So when I go to church, my preacher, he doesn't come here asking me, Rimba, we are praying for you, you are not healed.
Nami hapa moyoni nimefunuliwa dhambi nyingi, natamani niziungame.
And in my heart, so many sins have been revealed. So I wanted to confess them.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa kule kwa dini kule, ushuhuda ndio kinga ya kuokoka.
So in my religion there, testimonies were the key to salvation.
Maana wananeno wanasema hivi, Yesu katika Biblia alisema hivi katika Ufunuo, walimshinda kwa ushuhuda wao na kwa damu ya mwana-kondoo.
Because that is what they say. Jesus said in the Bible this, they defeated him by their own testimonies and by the blood of the Lamb.
Kwa hivyo ukishuhudia hata lile ambalo hujapona, wanasema ukishuhudia kwamba umepona, wanasema ndio utapona.
So once you testify, even that which you are not healed, when you testify that you are healed, that way you can be healed.
Hakuhubiriwi dhambi huko, ziliisha magharibi na mashariki.
There is no sin preached there. They got finished on the cross.
Amen.
Amen.
Sasa ndugu yangu akinishuhudia yeye alitubu, yeye aliungama,
So my brother told me that he confessed his sins.
mimi nahukumika hapa ndani, haya yangu utamwambia nani?
And I feel condemned in my heart. Who will I tell these things?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa nikangoja wakati wa ushuhuda.
So I waited until the time of testimony.
Ni kijana mdogo, mvulana.
I was a young boy.
Sasa nangoja pastor aseme leo ni ushuhuda.
So I was waiting for the pastor to say, today we have testimonies.
Nasimama.
Then I stand up.
Nawaambia Bwana asifiwe.
Then I tell them, praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Elimu hiyo hawanayo.
They never have the doctrine.
Nasikia hapa ndani kuwashwa niungame dhambi zangu.
But then I feel that I have to confess my sins.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikasema nitafanya kushuhudia sasa.
So I say that I'm going to testify here.
Na kanisa limejaa.
And the church is filled.
Nawaambia Bwana asifiwe.
Then I tell them, praise the Lord.
Wanasema amen kijana.
They say, amen, young boy.
Nawaambia mwaniombea mimi siponi hapa, maana mimi na dhambi nyingi.
Then I tell them, you praying for me, I'm not healed here because I'm so many sins. Eh?
Tulienda kuogelea mtoni na tukaenda shambani na kutafuta maembe.
We went to the river to swim, and we went to the field, and we looked for mangoes.
Na nena maneno yale ya utotoni.
I'm speaking words which we did during our youth age.
Amen.
Amen.
Maana hukumika ndio ameleta magonjwa haya yote.
Because I'm condemned, this is the cause of my sickness.
Sasa wanashangaa na huyu kijana.
So they are surprised. Oh, this young man.
Pastor siku moja akanifuata.
So the pastor one day called me.
Akaniambia, we kijana, maneno haya uliyapata wapi?
He told me, you young boy, where are you getting this word?
Namwambia nilisikia Mariakani kuna mtu anaitwa Elisha.
I tell him I heard in Mariakani, there is a man called Elisha.
Naomba tumuite aje hapa tuhubirie.
I'm asking you to call him here to come and preach for us.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nikiona mtu anasitasita kuokokani, dhambi mpaka akae na mhubiri masaa mawili.
That's why when I see you hesitating in salvation, you have to sit with a preacher for 2 hours, for about 2 hours.
Masaa mawili. Mhubiri angehudumia watu 100, anahubiria watu 10.
Maybe the pastor would attend to so many people, but now he's attending to you only.
Maana paka ufuatwe huko, dada wewe, dada wewe.
Because you have to be tried all that area, oh sister, that man you have not loved.
Huwa huyu mtu hajapenda. Huwa huyu mtu hajapenda.
You have not loved, that means.
Mimi nilijaliwa kupenda tangu huko.
When you are, I was unable to love from there.
Nilijaliwa kupenda tangu huko.
I was unable to love from there.
Ni kwa dini nikapenda kutubu dhambi.
While I was in the religion, I liked confessing my sins.
Nilipokuja hapa nilikuwa nimeiva.
So when I came here, I was already right.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunaona watu wengine dhambi moja anaiungama kila mwezi, kila mwezi.
That's why you see so many other people. You are confessing every one sin from every month.
Ah, hujapenda, hujapenda.
Oh, you have not loved, you have not loved.
Amen.
Amen.
Haleluya. Pendo halina aibu.
Hallelujah.
Pendo halina watu watasemaje.
Love has no shame. It doesn't say what will people say.
Halina hati mimi nitaonekanaje.
It doesn't say how will I look like.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule mhubiri akasema, huyo Elisha namjua, ninamfahamu, na kweli walikuwa wote hapa Mombasa.
So the preacher told me, I know about that Elisha. I know him very well. And truly they were together in Mombasa.
Elisha ninamfahamu, tulikuwa sote.
I know Elisha very well. We were together with him.
Akasema yeye ni Mjaluo, anataka makanisa yake yawe mengi.
And he told me he's a Jaluo. He wants to have so many churches.
Kule moyoni nikasema, ni kabila gani?
Then in my heart I said, from whichever tribe, from whichever tribe.
Ni kabila gani? Lakini kama yeye ana maneno ya kuokoa mwanadamu yatokayo kwa Mungu, si huyo mtu ni wa kusikizwa?
But if he has word to save a human being, which are coming from God, then he is worthy to listen to.
Huyo mtu si ni wa kusikizwa?
He is worthy to listen to.
Huyo mtu si ni wa kusikizwa?
He is worthy to listen to.
Huyo mtu ni wa kusikizwa?
He is worthy to listen to.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu wake leo yuko ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
And his God today is inside the servant of God, Emmanuel Kea Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema mimi namfahamu huyo.
So he told me, I know that man.
Sasa nikawaza kule moyoni,
So I thought in my heart,
ndio anamfahamu nini?
okay, he knows him.
Lakini sasa,
But now,
haleluya,
hallelujah,
anamfahamu kweli, lakini kwani mtu kama huyo kukaribishwa ni dhambi?
truly knows him. But is it a sin to welcome him here?
Nilisema kule moyoni, natafuta tikiti, nitaenda Marekani.
I said in my heart, I'm looking for fare. Then I'll go to Mariakani.
Ndugu yangu alinihubiria kwamba mwezi wa 4 kuna mkutano mkubwa,
Then my brother told me that in the month of April there is a crusade.
na hiyo ilikuwa ni January
And that was in January
na February.
and February.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikatafuta tikiti mwezi wa 4 nikaja hapa.
So I'm looking for fare. In the month of April, I came here.
Sikumuaga huyo pastor wangu, alifanya kuniona nimepotea mimi.
I never bid my father farewell. He just saw me having got lost.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kuokoka ni hiari ya mtu.
Because salvation is willingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana hata kabla sijaokoka, zile hirizi na vidonge vyote nilivitia shimoni kama nikufa kwa Yesu.
Because before salvation, the charms and all the tablets, I had put them in the deep. If it is dying, let me die in Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba nilazimishwa nitupe, lakini nimekula vidonge siponi, nimevaa hirizi siponi.
It's not, nobody forced me to throw them, but I had taken those tablets for long. I had worn the charms without getting healed.
Nitaenda sikiliza huyo mtu huyo.
So I'm going to listen to that man.
Ndio nikaja hapa.
That's why I came here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaambiwa
I was told
si uchawi wala kuonewa na watu, ni dhambi zako.
it is not witchcraft or maybe being deprived by anybody. This is your own sins.
Una amani na babako?
Do you have peace with your father?
Kasema sina, na mamangu naye sina amani.
I said no. And my mother also no peace.
Na waita hawana akili, hawezi kutunza boma.
I'm calling them, they have no understanding.
Hawawezi kutunza boma.
They cannot plan or care about the homestead.
Nimeota babangu mdogo, nasema huyo ndiye angenizaa, maana ana biashara, anasomesha watoto.
I saw my uncle. I thought maybe he's the one who was my father, because he was a businessman educating his children.
Kumbe hivyo nimemkataa baba na mama.
So that way I had refused my father and my mother.
Ile TB ile na hiyo pumu ilianza kama homa tu, homa tu, homa.
So that tuberculosis and that asthma began like fever. It began like fever.
Wow. Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka wa 71 ilikuwa nizikwe.
But in 1971, I was to be buried.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake leo Emmanuel Kea Mzungu.
But I really thank the God of the founder mother inside his servant Emmanuel Kea Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi husema kila wakati, kuishi kwangu ni kwa rehema za Mungu.
And that's why I say always that my living is because of the mercies of God.
Nilipokuja hapa kwa maombi na kutubu, kwa kuungama dhambi, na kuombewa na kuungama na kuombewa bila kuona aibu.
When I came here, by the prayers and repenting Confessing my sins and being prayed for, and confessing and being prayed for without being ashamed.
Leo nimepona.
Today I am healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ile asima iliyonisumbua miaka leo nimesahau, na kile kifua kikuu
That asthma that was suffering for many years, I've forgotten about it. And that tuberculosis, I've forgotten about it.
nimesahau, na zile kasonde za laana zimeenda.
All the syphilis of curse, they have gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio mimi nakuhakikishia wewe, ukiwa hapa mbele za Mungu wa mwanzilishi na mbele za mtumishi wake Emmanuel K.
Hallelujah. That's why I'm assuring you, when you are here before the servant of God and before his servant Emmanuel K.
Mzungu, ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi.
Mzungu, do not be worried. Do not be worried. Do not be worried.
Kilichoko tafuta kurudi kuwa mwana.
What is there? Seek to become a child.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta kurudi kuwa mwana.
Just seek to become a child.
Maana mabaya yalinipata, maana nilikosa kuwa mwana mbele za wazazi na mbele za Mungu.
Because the evil things came to me because I was not a child before the parents and even before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaanza kuchukia baba na mama.
I began hating my father and my mother.
Hivyo Mungu naye akakasirika na mimi.
So that way, God also was angered with me.
Maana alisema, enyi watoto heshimuni wazazi.
Because he said, you children, you honor your parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Dunia kazi yake ni kuchukia watu.
So the world, the whole world, is hating people.
Wazazi duniani si kitu.
Parents in this world are nothing.
Kule kwetu tabia ya asili, baba unamuita mwanao, unaweza kumfyolea, unaweza kumtukana, umwambie mizaha yote,
At home, they are our natural habit. Your father is your child. You can ridicule him. You can even insult him. You can talk to him anyhowly.
kumbe ni dhambi mbele za Mungu.
And that is a sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuja jua hapa neno heshima.
I came and know it here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Mungu anasema anatuwazia mema.
So my beloved brothers, God is saying, He's thinking good of us.
Anatuwazia mema.
He's thinking good of us.
Sasa si kazi yako wala kazi yangu uwaze nitaponaje, uwaze nitaokokaje.
So it is not your work or my work to think how I'll be healed. You think how I'll be saved.
Wewe tafuta kurudi kuwa mwana.
You just seek to become a child.
Mabaya yalikupata maana ulikosa kuwa mwana, ukafanya yaliyo kinyume na Mungu na wazazi, ukafuata ya duniani.
The evil things came to you because you are not a child. You were against God and against your parents. And you did things of the world.
Na Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyo duniani.
And the Bible is saying, do not love the world and the things in the world.
Maana mtu ukipenda dunia, kupenda Mungu hakuna.
Because if you love the world, the love of God is not in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kutafuta kuwa mwana ni kuichukia dunia leo.
So seeking to be a child is hating the world today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikaja nikafundishwa hapa.
That's why I came and be taught here.
Maana nilikuwa mwana vyoni, mwana wa haramu, nimejaa uchungu na wazazi.
Because I was a child, an illegitimate child. An illegitimate child. Filled with the bitterness against my parents.
Mbele za Mungu nikawa mwana wa haramu.
I was an illegitimate child.
Baba hata akaniambia lipi simsikii, hata akanionya lipi simsikii.
Even if my father tells me anything, I cannot hear him. Even if he sends me anything, I cannot hear him.
Kumbe hivyo nimekataa kuwa mwana mbele za Mungu.
So that way I was not a child before him.
Amen. Wa dunia huchukia wazazi na kuenda kwa mabaya, kwa anasa, kwa anasa, kwa zinaa na uongo.
Amen. So people of the world hate their parents, and when they go to evil things, to go to all pleasures, and to adultery, and all lies.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nami nikafuata hayo.
And I also followed those things.
Nilipochukia baba na mama, sasa niliingiwa na tamaa za laana.
When I hated my father and my mother, then lust of the curse came to me.
Disco hata kama liko wapi nitalifuata, na matanga hata kama yako wapi nitaenda.
Disco, whenever it is, I'll go to it. And funerals, even if they are so far, I'll go there.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui kumwambia msichana wa mtu nakupenda, lakini nikapewa kucheza huko utaifani huko.
I cannot seduce any girl, but then I was given to dance. While I was there before it came to salvation, I was not yet in salvation, but our traditional music, I was dancing until all people stopped dancing.
Ni mtaifa sijaokoka, lakini zile nyimbo za kikwetu zile nitacheza hata watu wote wasimame kucheza. Wanauliza yule ni mwana wa nani yule?
Then they ask you, whose child is that one?
Wanasema yule ni mwana wa Rimba yule.
They say that the son of Rimba.
Kwao ni wapi?
Where is he coming from?
Wanasimama wote.
They're all stopping.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini kumwambia mtu nakupenda nashindwa.
But then telling somebody I love you, I cannot.
Hilo liliniokoa huko duniani.
I was not able to do that.
Ile aibu hiyo ya kumwambia mtu nakupenda iliniokoa.
Telling somebody that I love you, I could not say it.
Iliniokoa.
I was saved because of that.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nitacheza, nicheze hata wakubwa kwa wadogo wasimame.
So, I'm going to dance. I'll dance. Even small one or big one stop.
Na nacheza kwa kila aina.
And I'm dancing in any all ways.
Ndio waona kucheza kwa duniani kulibadilishwa nichezee Mungu.
And that's why you see dancing outside there. I was now turned to dance for God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama wewe ulikuwa mwerevu duniani wa kuhonga watu, Pesa.
If you are so clever in the world, By bribing people money.
Leo kwa nini unataka kumtolea Mungu?
Then why can't you offer to God today?
Amen.
Amen.
Duniani ulikuwa kumpa huyu elfu, huyu 10,000, maana wewe rafiki yako.
You were able to give 1,000 to that one, that one 10,000, because so that he can be your friend.
Leo mbona huu shabiki kumtolea Mungu?
But why today are you not so cheerful to offer to God?
Ugeuzwe sasa umtumikie Mungu badala ya shetani.
Why can't you change that and serve God instead of the devil?
Na hivyo unapotumikia Mungu umekuwa mwana wa Mungu, utapata baraka.
So that way when you're serving God, you are becoming a child of God. And the blessing, blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kule kuchezea shetani duniani kukageuzwa kukawa kufurahia Mungu.
So dancing for the devil in the world was changed. Now it became joy to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio umeona hapa nikisifu Mungu hata machozi yananitoka.
Hallelujah. That's why when I praise God, I'm even crying or weeping.
Nakumbuka duniani nilikuwa nikachezea Mungu.
I remember what I did in the world. I was dancing for God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe utapona.
You will be healed.
Sikiza mtumishi wa Mungu, mkutano huu utatoka hapa salama.
You listen to the servant of God this crusade. You will come out of this place safe.
Kitu kilichoko,
What is there?
mabaya yalikupata maana ulifanya sio ya wana, uliifuata dunia.
The evil things came to you because you did things which are contrary to be a child. You love the world.
Tusomee waraka wa Yohana wa kwanza 2:15.
Let us read from the first epistle of John 2, diseases and poverty and not success come to a human being because of forsaking the word of God.
Magonjwa ni umasikini, ni kutofaulu hupata mwanadamu, maana umeacha ya Mungu umefuata ya dunia hii.
You have done things of the world, lies, hatred, and pleasures, and adultery.
Uongo, chuki, anasa, zinaa. Ndio maana unapofanya hayo umekosa kuwa mwana mbele za Mungu.
That's why when you do all those things, you cannot be a child before God.
Maana mwana hupewa vitamu, wewe upewe vitamu kama nani?
Because a child is given sweet things. Then who are you to be given sweet things?
Na ulifanya sio ya wana.
And you did things which are contrary to be a child.
Ndio leo twaja turudi kutafuta kuwa wana wa Mungu.
That's why today we are coming so that we can seek to become children of God.
Haleluya! Na tukiwa wana wa Mungu, basi ile amani na baraka na masumbufu ambayo tunayo yataondoka.
Hallelujah. And when we are children of God, okay, all the peace and the blessing and all the trouble we have will go away.
Badala ya masumbufu, amani itakuja.
Instead of trouble, peace will come to us.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee ndugu yangu.
You read for us, brother.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele.
Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Usiwaze nitaponaje, usiwaze nitaokokaje.
Do not think how you'll be healed. Do not think how you'll be saved.
Shida zako si kitu mbele za Mungu.
Your problems are nothing before God.
Zilikupata tabu hizo, zilikupata fedheha, zilikupata maana uliifuata dunia, ukachukia wazazi kama wa dunia,
Those problems came to you. All the problems came to you because you followed the world. And you hated the parents like the people of the world.
ulitukana wazazi kama wa dunia.
You hated the parents like people of the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Ulienda kwa anasa kama wa dunia, ndio hukumu ya mabaya ikaja.
You went to pleasures like people of the world. That's why the judgment of bad things came to you.
Sasa ukitaka Mungu akuokoe, tafuta kurudi kuwa mwana, maana mwana hupendeza babake, mwana hupendeza babake, mwana hupendeza babake.
Now you want God to heal you. Seek to become a child. Because a child will please his father. A child will please his father. A child will please his father.
Haleluya!
Hallelujah.
Dunia ya leo watu wanafuata dunia ilivyo:
So the present world, people are following the world.
uongo, anasa, wizi, zinaa, chuki, kutopenda mke.
Lies, pleasures, and theft. Pleasures, adultery, and hatred. Not loving your wife.
Tona mtu ana mkewe, lakini ana mwingine Voi, ana mwingine Nairobi.
Everyone has his own wife. But then you have another one in Voi, and another one in Nairobi.
Wafanya ya dunia, tena wataka Mungu akufanikishe kwa biashara zako.
You are doing the things of the world, and you want God to make you successful in your business.
Ndio utaona mtu ameinuka kibiashara,
That's why you see your business is collapsing.
kesho amefilisika.
Tomorrow you are collapsing.
Maana Mungu anakupa riziki ulee wa nyumbani mwako, uvae uvishe wa nyumbani mwako.
Because God is giving you subsistence so that you can take care of your people. So that you can be able to dress your people.
Sasa wafanya biashara Mungu anakufanikisha,
No, you are doing a business that God is prospering it.
waacha mkeo halali anaenda tupu.
You are leaving your legitimate wife and going to the bush.
Hata akidai kiatu unamwona si kitu.
When she wants a pair of shoes, you cannot give it to her.
Unaowavika ni wa nje.
Those you are giving them are wife from outside.
Wataka utaki, biashara itaharibika.
Now that way the business will collapse.
Sikurogwa, umefuata dunia.
Not witchcraft. You have followed the world.
Amen.
Amen.
Umekuwa si mwana wa Mungu.
You are no longer a child of God.
Mwana wa Mungu anafanya mapenzi ya Mungu.
A child of God will do the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikafundishwa kupenda wazazi, kurudi kuwa mwana, kupenda wazazi.
That's why I was taught to love the parents, to become now a child and love the parents.
Mhubiri akanambia, baba yako hata kama ana mlevi, hata kama hatunzi nyumba, hata kama hakupi karo ya shule, huyo ni baba yako, mpende.
The preacher told me, your father, even if he's drunkard, even if he's taking care of the house, even if he's not paying your school fees, he is still your father. You love him. You love him.
Mpende. Ilikuwa kazi ngumu.
Oh, it was a hard job.
Nilipotoka hapa baada ya mkutano wa Pasaka,
When I came out of this place after the Easter crusade, my father was the same.
baba ni yule yule hajaokoka,
He was not yet in salvation.
na mimi ndimi karani. Mimi
And I was the clerk there.
tunaenda kuuza korosho gunia 10 kwa siku moja.
So we are going to sell cashew nuts, 10 bags.
Kesho kutwa baba hana hata shilingi.
Tomorrow my father's bankrupt. He has nothing.
Maana anaamka asubuhi nafanana kama anasalimia ndugu zake, maana mji wetu ni mkubwa.
Because he wakes up in the morning, he looks like he's greeting his brothers because our homestead was big.
Pesa yote iko hapa kwa mfuko.
And all his money is in the pocket.
Hata rudi, akirudi ni saa 5 za usiku.
When he comes back, it's 11 o'clock.
Na akirudi anaimba, hata tumelala vijana, atasema wanangu amkeni.
And when he comes back, he's singing. We are now slept. He'll say, my children, wake up.
Maana kule kwetu watoto wa kiume ni wa baba, watoto wa kiume ni wasikie baba, na watoto wa kike ni wasikie mama yao.
Because at home there, boys are called fathers. They have to listen to their father. And the girls, they listen to their mother.
Sasa baba akija, hata kama ni saa 5, lazima atuamshe.
So when our father is coming, even if it's 11 o'clock, he has to wake us up.
Amkeni wanangu, amkeni.
Wake up, my children, wake up.
Anatuketisha pale, anasema nataka muwe na tabia nzuri, muwe na akili.
So he makes us to sit down there. Then he tells us, I want you to have some good habits. You should have some good understanding.
Mimi hata ninasinzia kwanza hapa, na kuna giza, maana hakuna spaki.
Then I begin slumbering. And it was dark because there was no electricity.
Yeye haoni mimi nasinzia, nasikia kusinywa.
He was not singing, but he was slumbering. I am so fed up.
Yeye anasema tuwe na akili, yeye ana akili.
He's telling us to have understanding. Does he have the understanding?
Hayo nayazungumza moyoni mimi.
I'm saying that in my heart.
Huyu baba anasema niwe na akili, yeye halipi karo.
He's telling us to have some understanding. He is not paying for my school fees.
Hiyo ni akili.
Is that the understanding?
Amen.
Amen.
Twaenda hata kulimia mashamba ya wajomba
We are doing labors in our uncle's farm and with my mother so that we get pens.
na mama ili tupate kalamu. Hiyo ni akili.
Is that the understanding?
Nayazungumza moyoni, yeye haoni mimi nimelala, kila naongea.
I'm saying that in my heart. He's not seeing me because I'm asleep.
Alafu akisema nimemaliza, endeni mulale, naondoka haraka naenda kulala.
But when he says now finished, go to sleep, I stand up very quickly.
Mzee huyu hana akili.
Oh, this old man.
Nikamuita mzee hana akili,
I called him an old man who has no understanding.
hajui kupanga mambo ya mji.
He doesn't know how to plan for the homestead.
Amen.
Amen.
Neno hilo hajui kupanga hilo lilikuja nisumbua hapa, nimeozwa ndoa hapa,
So that word, not knowing how to plan, it gave me a lot of trouble when I was solemnly wedding here.
ni wiki moja natafuta madeni,
After 1 week, I'm borrowing money from people.
wiki moja natafuta madeni,
After 1 week, I'm borrowing money from some people.
maana nyumba imekauka kwa kuita baba hana hii.
Because the house is dry. Because of calling my father has no understanding.
Hivyo nimemtukana kama wa dunia wanavyotukana.
So that we had insulted him. Like the people of the world do insult them.
Haleluya.
Amen.
Niliozwa ndoa hapa, lakini baada ya mwezi mmoja nyumba imekauka, kila mmoja amechoka na mwenzake.
I was united in marriage here. But after 1 month, the house was so dry. Everyone was fed up with the other.
Huyo mwana wa watu huyo, tungeachana baada ya mwezi mmoja.
Oh, that daughter of people. We would have separated after 1 month.
Ni wahubiri wa Miracle ndio walimtuliza.
It's only the preachers of Miracle who taught us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimekwambia humu, hata kama una amani nyumbani mwako, wewe sikiliza makini, amani itakuja.
That's why I told you here, even if you have no peace in your house, you listen very attentively.
Amani itakuja, amani itakuja.
The peace will come. The peace will come. The peace will come.
Amani na mkeo haiko, maana ulikosa kuwa mwana mbele za Mungu, ukatukana wazazi.
The peace with your wife is not there because you are not a child before God. You disagreed with your parents.
Lakini leo, jioni ya leo, ukirudi moyoni, haleluya, amen, Mungu atasamehe.
But today, this evening, when you come back in your heart, hallelujah, amen, God will forgive you.
Haleluya.
Hallelujah. Sure.
Tu bwana na bibi harusi ni mwezi mmoja, kila mmoja amechoka na mwenzake.
Bride and the bridegroom for only 1 month, but everyone is fed up with the other.
Haya, dada mara nyingine anasema wewe hebu keti hapa.
Okay. My wife sometimes tells me, okay, sit down here.
Na anasema sasa, unajua
Then she tells me,
Kama tungekuwa hivi na hivi, na wewe ungekuwa ukipata shilingi unanipatia.
If we would be this one this way, and if you get a shilling, you give it to me.
Hata ni mchana anaongea, mimi nimelala kitamba grrr.
It is during the day she's talking. I'm already asleep, snoring.
Ananiambia usingizi umetoka wapi?
Then he's asking, where is this sleep coming from?
Laana hiyo.
That is a curse now.
Maana nilikuwa nikachoka na maonyo ya baba.
Because I was fed up with the warnings of my father.
Sasa mke anionye nimsikie kama nani?
Now a wife to warn me to hear her. Like who?
Sasa dada ni mke wangu huyo.
Now this is my wife.
Ananiambia ndugu, shida hizi zote kama tungetolea Mungu hivi, najisikia usingizi umekuja kitambo.
And he's telling me all these problems, my brother. If offering to God this way, then I feel I'm so exhausted. I want to sleep.
Ananiambia mbona mimi naongea alafu nalala?
Then she says, I'm talking and you're sleeping.
Namwambia mimi sijalala.
Then I tell her, I'm not asleep.
Niko ngangari, maana mwanaume hukubali unyonge.
I'm so awake. Because a man, you must be very strong.
Namwambia mimi sijalala we.
I'm telling her I'm not yet asleep.
Ananiambia umelala ndugu.
Then he told me, you are asleep, brother.
Alafu namwambia na wewe ukiongea waongea muda mrefu.
Then I tell her, and when you are talking, you are talking for a long time.
Na si kwamba ameongea muda mrefu, ni dakika moja, lakini usingizi umekuja tayari.
And it's not that she's talking for a long time. It's only 1 minute, but then sleep has come to me.
Ananiambia mimi nimeongea muda mrefu mimi.
Then she says, I've spoken for a long time.
Namwambia haya, ongea umalize.
Then I tell her, okay, talk and finish up.
Akianza nimelala.
When she begins, I sleep.
Nipokee huyu niokoke kama nani?
Okay, to receive her so that I may be saved like who?
Na mimi sikuwa mwana kwa baba na mama.
And I was not a child to my father and my mother.
Nilifuata dunia kuchukia wazazi.
I followed the world, hating my parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Alafu namwambia umemaliza, anasema nimemaliza.
Then I tell her, have you finished? She says, yes, I've finished.
Alafu namwambia na mimi nisikilize sasa.
Then I tell her, okay, listen to me now.
Wewe mimi sijengwi na hili na hili na hili.
You, this is not edifying me, and this one and this one.
Dakika haijaisha naye amelala na yeye.
Before a minute, she's also asleep.
Naambia na wewe unalala kivipi?
And then, why are you sleeping?
Mimi mwanaume naongea unalala kivipi?
I'm talking as a man and you're sleeping.
Ananiambia mimi sijalala.
Then she says, I'm not asleep.
Anasema na wewe unaongea masaa mawili.
And she says, you are talking for 2 hours.
Hiyo dakika moja ni masaa mawili.
Only 1 minute is 2 hours.
Ndugu zangu, siri hii aliyofunuliwa missionary hii,
My brothers, this secret was revealed to the missionary that we should be children and love it.
tuwe wana tuipende, inaokoa. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, haya mazungumzo yataisha.
Okay. That talking had to come to an end.
Tutaondoka pale bila suluhu.
We'll come out of that without any solution.
Nyumba hiyo ilikuwa na mabaya hiyo, haina kufanikiwa, ni laana tupu.
So that house was full of problems. There was no success, full of curses.
Lakini kwa wahubiri kutusimamia, haleluya, ndio leo angalau kuna mwangaza kidogo.
But because of preachers standing for us, hallelujah. That's why today there is some little light. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo tuweza weka vichwa pamoja na hakuna anayelala.
Today we can consult and there is nobody sleeping.
Kwa hakika hakuna anayelala.
Surely there is nobody sleeping.
Kwa hakika hakuna anayelala.
Surely there is nobody sleeping.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilipokubali kule moyoni, mimi ni kweli sikuwa mwana kwa babangu na mama.
When I accepted in my heart that truly I was not a child before my father,
Niliifuata dunia kuchukia wazazi na uongo na anasa.
I followed the world, hating my parents and lies and all pleasures.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo nikachukiza Mungu.
So that way I offended God.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa maombi ya watu wa Mungu, leo hatusinzii.
By the prayers of the people of God, today we are no longer slumbering.
Tunaweza weka vichwa pamoja tukaongea jambo mpaka tukafunga
We can consult and discuss something and reach a conclusion.
na tukaona Mungu anafanya njia, jambo hilo tunalifanya.
And then we see God making a way. And then we do that thing.
Hata wewe usikate tamaa.
And you also don't despair.
Kama umekuja hapa na nyumba yako haina amani, sikiliza mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
Even if you come here and your house has no peace,
Mzungu.
listen to the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Hata hiyo sauti unayosikia si ya Rimba, ni sauti ya mtumishi wa Mungu.
Even that voice you are hearing is not from Rimba, it's a voice of the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata hivyo unasikiliza hivyo, hunisikilizi mimi, maana maneno hayo si yangu, yametoka kwake na yametoka kwa Bwana Yesu na yametoka kwa Mungu amwanzeleshe kupitia na mtumishi wake Emmanuel K.
If the way you are listening, you're not listening to me, because those words are not mine. They are coming from him. They are coming from the Lord Jesus Christ. And they are coming from the God of the founder mother through his servant.
Mzungu. Haleluya!
Hallelujah.
Mkutano huu utatoka hapa salama.
So this crusade, you'll come out of this place safely.
Salama.
Surely.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe kubali moyoni, mimi hata niwe na mabaya haya, mimi nilifuata dunia, nikakataa kuwa mwana, nilikataa kuwa mwana, nilikataa kuwa mwana, nikaifuata dunia na mambo yake.
Just accept in your heart. For me to have all these evil things, I followed the world. I refused to be a child. I refused to be a child. I refused to be a child. And I followed the world and the things of the world.
Mungu niokoe, uniregeshe roho ya wana.
Oh God, save me. And return me the spirit of a child.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwana mpotevu alikataa kuwa mwana.
The prodigal son, he refused to be a child.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe ni mwana nyumbani, baba hajafikia kufa, lakini wamdai urithi,
You are a child at home, and the father's not yet dead, but then you're asking for your share.
wamdai urithi.
You're asking for your share.
Baba hajafikia kufa, wewe wamwambia nipe urithi wangu.
And the father's not yet dead, and you are telling him, give me my share.
Hiyo ni roho ya dunia hiyo isiyopenda wazazi, inayochoka kutumikia baba.
That is the spirit of the world, which is not loving the parent, which is tired of ministering to your father, because he reached a point of getting tired of serving his father.
Maana yeye alifikia mahali akachoka kule kutumikia baba, akaona ni kupoteza wakati.
He saw that was a waste of time, that I stay in the field for the whole day.
Ushinde shambani, ukija hakuna hata 200 ananipatia.
There isn't even 200 shillings he's giving me.
Mwana hadai mshahara babake.
A child does not ask for salary from the father.
Ukiona mwana anatumikia baba na mama
If you see a child crying to the father and mother and is asking for a salary, that is inside him, he's an illegitimate child.
tena anadai mshahara, huwa hapa ndani huyu ni mwana wa haramu. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini mwana wa halali aliye na roho ya wana, hata japokuwa hana nguo, haachi kwenda shambani, haachi kutumikia wazazi.
But the legitimate child, who has the spirit of a child, even though he has no clothes, he cannot stop going to the field. He will not stop serving the parent.
Anajua baba ananiona, anajua sina nguo.
He knows the parents are seeing me. They know I have no clothing.
Amen. Na kwa sababu hasiti anapoagizwa na babake, utaona baba siku moja anakuja ameshika furusi, ndani muna nguo.
Amen. And because he's not hesitating when he's sent by the father, you see the father one day coming home with a packet inside their clothes.
Maana huyu mwana aliagizika, hana kiatu, lakini anapoambiwa aenda dukani hasemi sitaenda, mimi sina kiatu.
Because this child, he is commandable. He has no shoes. But when he's sent to the shop, he doesn't say, I'm not going because I have no shoes.
Anaenda hivyo miguu haina kiatu.
He goes barefooted. He goes barefooted.
Kama watu watanicheka, si baba mwenyewe amependa hivi.
If people are going to laugh for me, then the father likes it that way.
Amen.
Amen.
Hasemi siendi mpaka unipe kiatu.
He doesn't say, I'm not going until you give me a pair of shoes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona roho ya mzazi inahuzunika.
So you see the spirit of the father is getting sad.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana utaona unasumbuka.
That's why when you see you're being persecuted, but if you're unable to have the spirit of a child, we go to our fathers and agree to be children.
Lakini tukajaliwa roho ya wana, turudi kwa baba, tukubali kuwa wana kama mwana mpotevu alivyorudi akakubali kuwa mwana.
Like the prodigal son, the way he went back and agreed to be a child.
Nikubali kuwa mwana, hata baba kama atanifanya mtumwa.
He agreed to be a child. Even if you're going to make me a servant, the meaning is he was enabled in his heart to be a child.
Maana yake alijaliwa moyoni kukubali kuwa mwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si alivikwa, alichinjiwa.
He was clothed and he was slaughtered for.
Je, wewe na mimi leo?
Then what about you and me today?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio weza kuona mwongofu yuko humu, anaenda katika njia, anapiga makofi,
That's why you may see a saved man in here. You are going in a way, you are clapping, you are looking for blessings.
anatafuta baraka, lakini Mungu akimtuma,
But when God tells you something, amen,
amen, nitumikie hivi, nitolee zaka hivi, shukurani hivi, hata mkutano mkubwa kama huu, jivunie umelisha watu wangapi?
serve me this way, offer me tithe this way, give me thanksgiving this way, even for a crusade like this one. Be proud. How many people have you fed?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jivunie umelisha watu wangapi?
Be proud. How many people have you fed?
Angaa vyombo, kama una roho ya wana, hutakubali mkutano upite bila kufanya kitu, bila kufanya keto.
At least utensils. If you have the spirit of a child, you will not agree to crusade to go without doing anything. Without doing anything.
Angaa useme wageni watatu watakunywa chai yangu, watakunywa sukari yangu.
At least you say 3 visitors, they're going to take my tea. They're going to consume my sugar.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya wana hiyo haisikii ni kupoteza, haisikii ni kunyang'anywa,
So the spirit of a child, it doesn't feel like I'm losing this. It doesn't see that I'm being robbed this thing.
inatii sauti ya Baba Mungu.
You obey the voice of the Father God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi najua kama wageni 50
I know if 50 visitors,
nimewalisha kwa chakula yao ya mchana, au 100.
I fed them with my food, or maybe 100 of them.
Sikwambii nimefanya nini.
I'm not telling you what I've done.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hata wewe.
But even you, hallelujah.
Haleluya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiwa hapa usiwazewaze, mimi nitaponaje?
That's why when you are here, do not think, how will I be healed?
Mimi nitaokokaje?
How will I be saved?
Tafuta kuwa mwana, urudi nyumbani kwa baba na mama.
Just seek to be a child. Go back to your father and your mother.
Mabaya yamekupata maana ulichoka
The evil things have come to you because you got tired
Kufuata la Baba Mungu, ukaenda kwa ya duniani, anasa, zinaa, uongo, kuchukia wazazi.
Doing the word of the Father God, and you did things of the world, that's the pleasure, and adultery, and lies, hating your parents.
Haleluya! Lakini mwana mpotevu akasema, nitarudi kwa babangu, hata kama hataniita mwanawe, nikubali kuwa mtumwa nyumbani mwa baba.
Hallelujah. But the prodigal son said, I'll go back to my father. Even if he's not going to call me his child, I agree to be a servant.
Lakini baba gani?
But then which father is that?
Na ni mzazi gani aonaye mwanawe ambaye ameasi na leo amerudi na moyoni amekubali kurudi kuwa mwana na akamkataa?
Or which parent is that? Whose child has rebelled and today has come back, and in his heart he has agreed to be a child, and he's going to refuse him.
Ukiona uko kanisani na Mungu hafanyi kitu, ni masumbufu.
If you see you are in the church and God is not doing something, you are full of trouble.
Wewe hujakubali kurudi nyumbani kama mwana.
You have not agreed to go back home.
Una mahali unashindana na Mungu, una njia za kimataifa ambazo hazipendezi Mungu, hivyo umekataa kuwa mwana.
There is a place you are competing against God. There is a way you are doing things of the world which are not pleasing God. So that's why you have refused to be a child.
Leo kubali kurudi nyumbani.
Today, agree to go back home.
Leo kubali kurudi nyumbani.
Today, agree to go back home.
Haleluya!
Hallelujah.
Useme hapa moyoni, kayerudi ili nimkaribishe, nimchinjie.
And he said, who is ready to come back so that I may welcome him? I slaughter for him.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Ni nani atakubali arudi ili nimchinjie?
Hallelujah. Who will agree? Go back so that I slaughter for him.
Tusomee
You read for us.
Anza 16.
Begin from verse 16.
Ameishiwa huyo
He was bankrupt.
mwana mpotevu.
That is the prodigal son.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma. Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni.
Basi hata wacha hapo. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kubali leo urudi nyumbani kwa baba, kubali mimi nina mashaka haya, maana nilikataa kuwa mwana nikafanya ya dunia, na hata leo unafanya ya dunia, na uamue leo ni basi.
If you agree today and go back to the house of the Father, agree that I have this trouble because I refuse to be a child. I did things of the world. And even today you are doing things of the world. And decide today that the end of it.
Haleluya!
Hallelujah.
Uchungu na mke wangu ni basi, uadui na majirani ni basi, kuwazia wandugu mabaya ni basi, useme zinaa ni basi, useme zinaa ni basi, na uongo ni basi.
Hating my wife, that's the end of it. Hatred with my neighbors is the end of it. Thinking evil things against my brothers, that's the end of it. You say adultery, that's the end of it. And lies at the end of it.
Nitarudi kwa Baba Mungu nitende ananiagizayo,
I'll go back to my Father God. He's the do and do exactly what he's commanding me.
atakukaribisha.
That I welcome.
Tusomee.
And he would fain have filled his belly with the husks that the swine did eat, and no man gave him unto him. And when he came to himself, he said, How many hired servants of my father's have bread enough to eat and to spare, and I perish with hunger? I will arise and go to my father, and I'll say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee, and am no longer worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants. And he arose and came to his father. But when he was yet a great way off, his father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Ndio nikwambia Mungu anatuwazia mema.
Hallelujah.
I told you God is thinking good of us.
anataka afanye kitu maishani mwako, lakini kinachofanya hafanyi, maana wewe si mwana.
He wants to do something to your life. But when you see it's not doing, because you are not a child.
Haleluya! Lakini leo kaamua kama mwana mpotevu alivyoamua, akasema nitarudi, uhadui wangu ni basi, zinaa zangu ni basi, ulevi ni basi, uongo ni basi, nitarudi kwa baba nimwambie nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, hata sistahili kuitwa mwana.
Hallelujah. But if you can decide today, like the prodigal son decided, he said, I'll go back. My enmity, that's the end of it. My adultery, that's the end of it. My drunkenness, that's the end of it. My lies, that's the end of it. I'll go back to my father and tell him I've offended him before him and before the heaven. I'm not worthy to be called a son.
Maana yake alisema hivyo, maana yuko tayari kukaa kama mtumwa.
The meaning is he said that because he was ready to be like a servant.
Maana yake amekubali kuwa mwana, atumike vile hajatumika, aende kule baba atakako.
The meaning is he has agreed to be a child, to serve more than he had served before, to go exactly where the father wants him to go.
Yale aliyomchosha nyumbani mwa baba na kuyaita ni ya upuzi.
Whatever had made him tired in the house of the father, and calling them they are very foolish,
Maana yake kule kusema niwe mtumwa, maana yake amekubali kuwa mwana.
meaning of saying that he was ready to become a servant, the meaning is he had accepted to be a child.
Je, si alikaribishwa?
So he was welcomed.
Je, si alikaribishwa?
He was welcomed.
Mbona wewe uishi kwa uokovuni na bado shetani ana uwezo juu yako?
Then why are you living salvation? And still the devil has power upon you.
Ana uwezo juu yako, anakutia uchungu na mkeo.
He has power against you. He's putting bitterness to your wife.
Maana neno hilo hujalikataa kwamba unahuzunisha Mungu.
Because that word, you have not refused it. That you are making God sad.
Useme ni basi, kutoka leo nitapenda mke wangu.
And you say that the end of it, from today, I'm going to love my wife.
Haleluya!
Hallelujah.
Useme kutoka leo nitaheshimu wazazi wangu.
You say from today, I'm going to honor my parents.
Mungu, unarudi kwako, nimekubali kuwa mtumwa mbele zako, nimekubali kuwa mwana mbele zako.
God, I'm coming back to you. I have agreed to become a servant before you. I have agreed to become a child before you.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu mwana alichinjiwa, hakuachwa bure, alichinjiwa.
And this child was slaughtered for. He was slaughtered for.
Hata wewe utachinjiwa.
And you can also be slaughtered for.
Ukiona unakaa mwongofu kanisani,
You see that you are a saved man in the church.
haleluya, ukiona wakaa mwongofu kanisani lakini hufaulu lile, hufaulu lile, hujakubali kuwa mwana.
Hallelujah. If you see you are staying a saved man in the church, but you are not successful in that, you are not successful in that, you have not agreed to be a child, because you don't agree to be a servant of your father.
Mwana hukubali kuwa mtumwa kwa baba na mama. Hanung'uniki kazi za babake, hanung'uniki kazi za babake.
You are murmuring against the works of your father.
Wewe watoa zaka kwa sheria tu
You are giving tithe through the law so that your works don't get spoiled.
ili kazi zako zisije zikaharibika, lakini si kwamba kule moyoni wapenda,
But it's not that in your heart you love it, because inside your heart, the devil has removed the spirit of childhood.
maana ndani mwako shetani amekuondolea roho ya wana. Haleluya! Lakini ukasema leo, Mungu nisamehe, nimekosa kuwa mwana miaka mingi, naishi na uhadui na wazazi na majirani.
Hallelujah. But if you can say today, God forgive me. I have not been a child for many years. The spirit of enmity against my parents and my neighbors.
Amen. Ni mkaidi hata kanisani, msichana, mvulana, mama, mzee, useme kutoka leo nitarudi kwa babangu.
Amen. I'm so obstinate even in the church. A girl and a boy, and the father and the old. You say from today, I'll go back to my father, the God of the founder mother, and tell him, forgive me, because I'm not seeing peace there, and I'm not seeing good things there, because I've refused to be a child, and I went to things of the world, and even today I'm in the church, but I'm still following the world.
Mungu amwanzeleshe, umwambie nisamehe, hata sioni amani pale, sioni pemema pale, maana nilikataa kuwa mwana nikaendea kwa ya duniani, na hata leo niko kanisani tena ninaifuata dunia, lakini kutoka leo dunia ile sitaki tena.
But from today, I don't want that world anymore.
Baba, narudi kwako.
My Father, I'm coming back to you.
Amen.
Amen.
Nimekubali kuwa mwana, nimekubali kuwa mtumwa.
I've agreed to be a child. I've agreed to be a servant.
Unipokee leo, unisamehe leo.
And you receive me today. And you forgive me today.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakika jioni ya leo Mungu amwanzeleshe, atakukaribisha, atakukaribisha.
Surely this evening, God of the founder mother will welcome you. He will welcome you when he sees in your heart
Akiona pale moyoni mwako pale una kishetani umekikataa,
the devil life. You have refused the devil life.
umwambie Mungu, nimeishi si mwana kwa hili siku nyingi, uchungu nyumbani mwangu, vita na jirani kila siku, vita na majirani, hivyo nimekosa kuwa mwana mbele zako.
And you tell God, I've lived not a child in this, with bitterness in my house, bitterness with my neighbors every day. So I have not been a child before you.
Leo ni basi narudi kuwa mwana, nipende watu kama wewe unavyopenda watu,
But today, that's the end of it. I'm becoming a child so that I love people like the way you love people.
na ukusudie kule moyoni, uwezo utakuja, uwezo utakuja wa kufanyika mwana, uwezo utakuja, maana hatujiokoi wenyewe, atuokoaye ni Bwana Yesu.
And be determined in your heart. And the power will come to you. The power will come to you of becoming a child. The power will come to you because we don't save our own selves. They want to save us in Jesus Christ.
Ni wewe utake, ni wewe utake, kama mwana mpotevu alivyotaka.
It's provided you want the way the prodigal son wanted.
Hatuwezi wenyewe, tamaa za laana hatuziwezi wenyewe.
We cannot do it on our own. We cannot Overcome the lust of a curse on our own.
Ulevi hatuwezi kujiokoa wenyewe, ni wewe kule moyoni utake.
The drunkenness we cannot save our own. You have to want it in your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Umwambie Mungu, nimekuhuzunisha siku nyingi, nimekataa kuwa mwana siku nyingi, nikitenda njia za kimataifa.
And you tell God, I've made you sad for many days. I've refused to be a child for many days, doing the ways of the Gentiles.
Kutoka leo Mungu nakubali kuwa mwana kwa lile, nimekubali kuwa mtumwa, nitimize sheria yako ya kutofanya dhambi ile, ya kutofanya dhambi ile na ile.
But today, God, I'm agreeing to be a child in that. I'm agreeing to be a servant, doing your law, not doing that sin, and not doing that sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Umwambie Bwana, nimekubali, nimekubali, narudi kwako nyumbani.
You tell God, I've agreed. I have agreed. I'll come back to your home.
Hakika Mungu yuko tayari wa mwanzilishi kukukaribisha wewe, kukaribisha wewe na wewe na wewe jioni ya leo, na atakuchinjia na atakuvisha, atakuvisha amani, atakuvisha wokovu na msamaha.
Surely God is ready, the God of the Father Mother, to welcome you, to welcome you, and you, and you today evening. And he'll slaughter for you, and he'll clothe you, and he'll give you peace, and he'll give you salvation, and he'll give you forgiveness.
Hebu tusimame, tusimame.
Let us stand up. Let us stand up.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Atakuvisha amani na atakuchinjia.
He will clothe you with peace, and he'll slaughter for you.
Kuchinjiwa maana yake utaokolewa na lile ambalo hujaokolewa nalo, utaponywa lile ambalo hujaponywa nalo.
The meaning of slaughtering for you, you will be saved from that thing you are not yet saved from. You will be healed from that thing you are not yet healed.
Lakini umwambie Mungu, nimekuhuzunisha siku nyingi Baba, nikizifuata njia za mataifa, nikiishi na uchungu na mke wangu, nikihuzunisha wazazi wangu, hivyo nimekosa kuwa mwana mbele zako.
But you tell God, I've made you sad for many days, going according to the way of the Gentiles, with bitterness with my wife, making my father and parents sad. So that way I was not a child before you.
Ndio maana kazi zangu hazifanikiwe.
That's why my ways are not prosperous.
Narudi leo kwako Baba, unisamehe, nimekubali kuwa mwana na mtumwa katika nyumba yako, niitumikie sheria yako.
But today I'm coming back to you. You forgive me. I've agreed to be a child and a servant in your house, that I may serve your law.
Mungu atakusamehe, Mungu wa mwanzo atakusamehe.
And God will so forgive you. God of the Father will forgive you.
Na waomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba wa mbinguni, Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru kwa ulivyowalinda ndugu hawa, ukawaokoa na kila lisilofaa barabarani, umewafikisha salama, hata walio njiani uko pamoja nao. Yote umeyatimiza ni kwa maombi ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Na ninaamini Baba, ndugu hawa hukuwapa gharama zote hizo, kuchukua gharama zote hizo waje hapa tena watoke kitupo. Umeona Baba maishani mwao unataka ufanye kazi, lakini shetani ameondoa ndani yao roho ya wana, hawajakubali kuwa watumwa mbele zako. Wanateta na wewe, wanateta na kazi zako, wako kanisani na wafanyayo hayakupendezi wewe. Angalia yule ndugu na yule dada, jioni ya leo amekubali, amekubali kuiacha dunia, amekubali kuwa mwana, amekubali kuwa mtumwa, amekubali kurudi nyumbani mwako Baba. Samehe watu wako wanavyokujia jioni ya leo. Kila mmoja anayekujia kwa kinywa chake, kamuokoe, kamkaribishe, kamsamehe kwa kinywa chake anavyokulilia wewe. Samehe watu wako kila wanalolitamka ambalo wameishi si wana kwalo, uchungu, anasa, zinaa na kila dhambi. Samehe watu wako, ukawaponye, ukawafanye kuwa wana. Wanakujia wewe kukubali kuwa watumwa, ukawaombie roho ya wana, roho ya wana kama mwana mpotevu alichinjiwa. Asante Baba kuwakubali watu wako jioni ya leo. Hebu ndugu mpendwa, hebu ndugu mpendwa, usiwe na wasiwasi.
My beloved brother, my beloved brother, do not be worried.
Tuko mbele za Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
We are before God of the founder mother, inside his servant,
Anataka mawazo yake anayokuwazia wewe ni ule uzima unaotafuta, uzima unaotafuta, baraka unazotafuta, amani unayoitafuta.
his thoughts, which is thinking about you, is that life you're looking for, or the blessings you're looking for, the peace you're looking for.
Ulikuwa huioni, maana wewe ulikataa kuwa mwana.
We are not seeing it because you refuse to be a child.
Ulifanya aliyo kinyume mbele za Mungu kwa kuiendea dunia, na hata leo bado uko hivyo hivyo.
You did things which are contrary before God by going according to the world. And that even today you're seeing the same way.
Mkatae shetani jioni ya leo, umwambie naja kwako Mungu, ninamkataa shetani, amenifanya mtumwa siku nyingi nikitenda aliyo kinyume chako.
Now refuse the devil today evening and tell God, I'm coming to you. I'm refusing the devil. I've been a servant for many days, doing things which are contrary to your will.
Leo narudi kwako kama mwana mpotevu, nimekubali kuwa mtumwa, Nimekubali kuwa mtumwa katika nyumba yako Baba, uniokoe, unisamehe.
But today I'm coming back to you like the prodigal son. I've agreed to be a servant in your house, my Father. You save me and you forgive me.
Nimekubali kuwa mwana, kuwa chini ya amri zako.
I've agreed to be a child, to be under your law, to be under your law.
Nimekubali kuwa chini ya amri zako. Hivyo ni kwamba umekubali kuwa mwana, ni kwamba nimekubali kuwa mtumwa, kutenda mapenzi yako.
That's why you have agreed to be a child, because I've agreed to be a servant, to do your will.
Nakataa mapenzi ya shetani, na Mungu atakusamehe, na kila utakaloombewa Mungu atafanya.
I'm refusing the will of the devil, and God will forgive you. And anything you have prayed for, God will do.
Na kwa kutubu hivyo Mungu atafanya, atakuchinjia, atakuokoa, atakuponya.
If you repent that way, God will do it. God will hear you, and God will heal you, and He will heal you.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Baba, ni asante Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru.
Nakushukuru Baba wangu, asante. Naamini umewaponya, umewainua Baba. Asante. Asante Baba, asante Baba. Asante Baba, tunakushukuru. Mungu wa mama mwanzilishi, kusamehe watu wako na kuponya watu wako, kuwajalia kukubali kuwa watumwa, kukubali kuwa wana, kuwa watumwa katika nyumba yako. Asante Baba, tunakushukuru kutimiza kutenda. Haleluya Mungu wetu. Asante. Asante. Asante Baba wa mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi.
Let us appreciate God of Founder Mother.
Baba yuko.
Our Father is here with us.
Makofi.
Amen.
Haleluya, gele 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 na shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu baba, zungumze na watu wako.
Welcome, Father.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana.
Amen.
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 Injili umesikia?
You have heard the gospel.
Mimi na sina injili hapa, maana kazi imefanyika.
I have no much to say with you.
Kwa hivyo zangu ni salamu katika jina la Bwana Yesu.
So, mine were just greeting in the name of Jesus Christ.
Sasa
Amen.
somo wa Galatia mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Let us read from the book of Galatians.
Njia ya kwenda uzimani iko tu hapa,
That is the only thing to do.
na shetani hataki tuione.
And the devil doesn't want us to see it.
Wandugu wakae pamoja kwa umoja.
Brothers should stay together in unity.
Hebu soma mstari wa kwanza wa Galatia
Galatians
mlango wa 4 mstari wa kwanza.
chapter 4, verse 1.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya wakili.
Amen.
Amen.
Waje hapo kwanza.
Now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be Lord of all.
Hicho ni kitabu cha Galatia mlango ni wa 4 mstari ni wa kwanza.
That is from the book of Galatians, chapter 4, verse 1.
Hata kama wewe una mali nyingi tu, kubali kuwa mtoto, kubali kuwa mtumwa.
Even if you are so much wealth, but agree to be a child, agree to be a servant.
Maana mtumwa ni kama si mrithi, mwenye kurithi ni mwingine.
But because a servant is not like it's not a heir, the heir is another one.
Tukitaka kuingia kwa la Mungu, kubali usiteseke,
So if you want to enter the word of God, agree, do not suffer.
ukubali kuwa mtumwa, uwe mtumwa tu.
Just agree to be a servant. Just be a servant.
Hawa watumwa hawa, hata wengine wanafanya kazi manyumbani mwao,
All these servants, some of them are working in your homes.
ni medi, lakini utakuta mzee amepungukiwa, huyu tajiri wake huyu
Maybe he's a maid. But you find that the boss is lacking something.
anamwambia mama, sijui zile nilizokulipa juzi, pesa ukanipatia kidogo.
Then you're saying, my servant, the salary I gave you last time, can you give me some of it?
Anarudi pale kwa mtumwa pale.
You are going back to the servant.
Haya, na tuwe watumwa sisi sote, na yale mazuri, kuwa watumwa, kuwa mtumwa, kukubali kuwa mtumwa.
So let us all agree to be servants. To be servants. To be a servant. Let us agree to be servants.
Mwana mpotevu akasema nitarudi, na sitaki niwe mwana, nataka niwe mtumwa.
The prodigal son agreed to go back. And I don't want to be a child. I want to be a servant.
Akachinjiwa, akala na kunywa.
And he was slaughtered for. He ate and drank.
Hata hivyo Mungu ataka afanye kwetu jioni ya leo.
So the same way God wants to do to us this evening.
Haya, mimi naishia pale, lakini nashukuru Mungu nimewapa hizo salamu, na mimi naamini kwamba Mungu ametenda.
Okay. I'm ending there. But I thank God. I've given you those greetings. And I believe that God has done.
Mimi naamini Mungu ametenda.
May the name of the Lord be blessed.
Kwa hivyo msikate tamaa,
So do not despair.
usikate tamaa.
Do not despair.
Mungu yuko, ndugu zangu.
God is there, my brother.
Yale yasiyowezekana kwake yanawezekana.
What is not possible with you is possible with God.
Tukubali kuwa watumwa.
Let us all agree to be servants.
Kubali kuwa mtumwa tu.
Just agree to be servants.
Mazuri ya dunia hii ni yetu, hata siku yatafuta.
Not even singing the good things, no.
We rudi uwe mtumwa tu.
Just go back to become a servant.
Mtu anaonekana yeye hana maana, lakini baada ya kupita hapo, hapo mbele utaitwa Bwana.
A person is seen to be very rude, but after passing that, ahead there you shall be called the Lord.
Tuko pamoja.
Then are we together in that?
Haya, sasa tutafunga macho, tumusihi ndugu yoyote yule atufungie ibada kwa maombi.
Okay, now we are going to close our eyes and beseech one brother to close the service with a word of prayer.
Nakushukuru Mungu maana umependezwa hata ukatukusanya wakati huu. Ni kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako umetuleta ili jina lako lipate kuinuliwa na kutukuzwa, maana wewe ni kimbilio, tumaini la wote walio na mwili. Ni neno gani usiloliweza wewe? Umetukusanya maana umekusudia mema kwa ajili yetu, ili utupe nguvu mpya, ili utupe uzima, ili utupe amani, ili utupe uwezo, ili tupate kufanikiwa, ili utuongoze, utuonyeshe njia na mapito ambayo tunastahili kupitia, utufikishe mahala pale ambapo tulitengenezewa. Mungu mkuu, ninasema asante hata kwa ajili ya mtumishi wako. Ninaamini utamtia nguvu, utampa amani, utampa uzima, ili kanisa hili lote utukufu wako upate kuonekana. Ukalete malaika wako walio watakatifu, ukatusingire, ukatufunike na utukufu wako. Mungu Baba, nasema asante, maana umeanza pamoja nasi, nawe naamini utatutia nguvu na utatutendea mema, maana umekusudia. Asante kutenda, asante kutimiza. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Nimeshukuru kwa kuja kwenu na Mungu awabariki.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Bwana, uinuliwe Yawe, utukuzwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.